Au wale wafanya tufanye mwezi mmoja, ni muhali. Kuna wengine sasa ni alfajiri. Sasa leo tumeona mwezi sisi, wao ni saa 2 ya mchana, wafanye nini? Sisi kwetu magharibi tumeona mwezi, tumewapigia simu, tumeona mwezi hivi sasa, wafanye nini? Wafanye imsaki? Imsaki ya kitu gani? Na siku yao haijaingia ile. Wale wametukhalifu, kwa sababu raha kubwa ni kila mtu afuate maslahi yake, na ndio walipitisha wanazuoni wa Saudia, ndio walipitisha wanazuoni wa Misri, ndio walipitisha wanazuoni wa Pakistani, ndio walipitisha wanazuoni wa Omani. Ukifuata maslahi yako kutaondoka balaya. Ama tukifuata mwezi wa kitaifa, mwezi wa mataifa, utakuwa ni wakati gani? Kwanza mwezi umeonekana hivi sasa Amerika, hivi sasa mwezi umeonekana, tukapiga simu hivi sasa mwezi umeonekana, tufanye nini? Said Muhammad atuambia tufanye nini? Mwezi umeonekana Jumapili kwao, sisi kwetu ni Jumatatu, tufanye nini? Usifuate watu wengine. Hakuna kimataifa, hakuna kimataifa wala kitu chochote. Hii ni mipango imewekwa Waislamu wasiwe na ibada, na tukipitisha mpango huu basi kuna raha sana. Mtu wa Mashariki Afrika hana ruhusa kuangalia mwezi, maanake mwezi ni muhali kuonekana Afrika Mashariki kabla ya mahala pangine. Sasa tuangalie redio, tusiangalie mwezi. Msisumbukeni tena kwenda kupanda sakafuni kuangalia mwezi. Lini utaonekana mwezi Tanga, Mbeya, Maka? Maisha yake kule kumeteremka, si tuko chini ya kati istiwa upande wa pili. Lazima wao wataona mbele siku zote, kwa sababu tangu sasa tuamueni, hakuna ruhusa kutizama mwezi, tutizame maredio, tuketini kwenye maredio tu, maanake hatutoona mwezi mbele na ni siku gani. Na kisha tusidanganye, wao wenye sharia hizo hawakubali mwezi wetu. Ukionekana mwezi mahala popote wakaambia hawakubali wao, na hawa wafuasi wao ukionekana mahala popote hawakubali. Mwezi umeonekana Yaman hawataki, umeonekana Libya hawataki. Watuambie wazi, kusema kweli ni uzuri. Jamani, msileni mpaka kwa mwezi wa Saudia na msifunguende kwa mwezi wa Saudia tu, si ulimwengu mzima. Hawajajaliwa kufuata mwezi wa mahala pangine, wala wa Yamani wala wa Sudani wala wa Libya hawafuati kabisa. Sasa kujiokoa ni kufuata kila mtu maslahi yake, ni uyatini pale paonekanapo. Ni kama jua likizama tule, jua halizami, halijapatikana jua kuzama, likiondoka hapa huonekana hapa, likiondoka hapa. Lini jua lalizama? Lika hakuna tena jua. Wakati gani jua lalizama? Kwa sababu hiyo hatuna ruhusa kula Ramadhani kabisa, mchana wala usiku, sababu hakuna jua kuzama. Mkitaka kutoka shakani Ramadhani mzima usile, sababu hupati jua kuzama. Sasa tumeingia masala mengine tusiyotaka, kwa sababu hawa wasotutaka hutubabaisha.